E bwana, kama wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanikiwa kupita kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu, utakuwa unafahamu habari za watu wanajulikana kwa jina la Freemason. Ni kikundi cha wajenzi huru, yani kikundi ambacho wakati wewe unamwabudu Mungu, basi wao wanamwabudu shetani. Yani hawaamini kwenye zile sheria za Mungu, wao wanazibadilisha, yani wanakuwa wanafanya kinyume na jinsi ambavyo inatakiwa ifanywe. Mfano, kama Biblia inakwambia au Kurani inakwambia kwamba wewe usiue, basi kwao wao kuua ni kitu cha kawaida sana. Yani hao wanazungumzia Freemason. Ni kikundi ambacho sasa hivi kimesambaa sana duniani kote, na ishu kubwa ambayo inafanyika kule ni kwamba watu wengi wanajiunga na kikundi cha Freemason kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya kupata umaarufu na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa sana ni umaarufu pamoja na pesa. Hiki ndio kitu kikubwa sana. Lakini pia wanasiasa mbalimbali duniani pamoja na wasanii wa muziki mbalimbali duniani wamejiunga na vikundi hivyo. Mfano, Barack Obama amekuwa akitajwa sana kuwa pia ni mwanachama wa kikundi cha Freemason kutokana na ishara ambazo amekuwa akizitumia. Mmoja kati ya kiongozi wa dini moja hivi duniani kote pia amekuwa akitajwa kwamba pia ni mwanachama wa kikundi cha Freemason, na inasemekana kwamba Freemason ndo ambao wao wanafanya kuwachagua wale viongozi ambao wao wanawahitaji kwa dunia. Wengine wanasema kwamba hata marais wengi wa Marekani huwa mara nyingi unakuta wamejiunga na kikundi cha Freemason. Kikundi cha Freemason ni kikundi cha siri sana, huwezi kujua kizembezembe tu vitu vya Freemason. Sasa kwa nchini Tanzania, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitajwa sana kuwa ni mwanachama wa kikundi cha Freemason. Amekuwa akinyoshewa sana vidole kwamba Diamond yawezekana kuwa ni mwanachama wa kikundi cha Freemason. Moja ya sababu ambayo inafanya watu kuamini kwamba Diamond ni mwanachama wa kikundi cha Freemason ni kutokana na ishara ambazo amekuwa akizitumia kwenye nyimbo zake, ishara ambazo amekuwa akizitumia kwenye picha ambazo amekuwa akizipiga. Mfano, kwenye picha zingine utamwona Diamond Platnumz amepiga picha akionyesha ishara ambayo inaitwa pembe za mnyama. Yaani kwenye ishara hiyo inaonekana kabisa kwamba ni mkono uko kawaida, anafanya kama anakunja ngumi, lakini vile vidole viwili vya pembeni anakuwa anavinyoosha. Kwa hiyo inaitwa ishara ya pembe ya mnyama. Yaani pembe ya mnyama maana ni pembe za shetani. Hizo ni moja kati ya ishara za Kifreemason. Lakini Diamond Platnumz kwenye ofisi zake za Wasafi amekuwa akitajwa kwamba ana mafuvu mawili ya vichwa vya binadamu. Wengi wamekuwa wakijiuliza sana, inawezekana vipi binadamu wa kawaida kukaa na mafuvu kwenye ofisi yake? Diamond aliwahi kuulizwa akasema yeye kwake anaona ni kama urembo tu, kwa hiyo hakuna lolote. Lakini hiyo hapo ikawapa watu wasiwasi. Watu wakaendelea mbele kidogo, pia wakachunguza kwamba pia Diamond inawezekana vipi akawa ni mwanachama wa kikundi cha Freemason. Katika nyimbo ambayo Diamond Platnumz aliwahi kufanya na msanii kutoka Nigeria kipindi cha nyuma, wimbo unajulikana kwa jina la Nana, wimbo amefanya na Mr Flavour. Katika nyimbo ile Diamond alitumia ishara ambazo zilionyesha kwamba yeye ni mwanachama wa kikundi cha Freemason. Ukiachana na hayo, pia Diamond amekuwa akipostiwa sana kwenye akaunti moja ya Instagram ambayo inasadikika kuwa itakuwa inamilikiwa na watu wa Freemason, kwa sababu akaunti hiyo ilikuwa ni akaunti ambayo ilikuwa inamilikiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Freemason Afrika Mashariki, anajulikana kwa jina la Saandi Chande. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Saandi Chande, Diamond Platnumz amekuwa akipostiwa sana mara nyingi na akipongezwa. Utasikia "Well done my son, my son, well done my son." Wakati mwingine anapostiwa akitajwa kwamba ana cheo gani ndani ya Freemason. Kipindi cha nyuma Diamond aliwahi kupostiwa na akaunti hiyo Instagram ikamtaja kwamba Diamond ana degree 3. Sasa degree 3 ni cheo fulani hivi kwenye Freemason, inajulikana kwa jina la Master Mason. Sasa kama ni Master Mason, maana yake vyeo vya Freemason vimegawanyika kwenye madigrii kadhaa. Degree zipo 33. Degree zile za mwanzo zinajulikana kwa jina la Blue Lodge. Sasa kwenye Blue Lodge kuna degree kama tatu ambazo kuanzia degree ya kwanza mpaka ya tatu. Ile degree ya kwanza kabisa inaitwa Entered Apprentice, ambayo inaitwa degree ya kwanza, wazungu wanaita first degree. Degree ya pili wanaita Fellowcraft. Degree ya tatu ndio hii ambayo ilikuwa nayo Diamond kipindi cha nyuma kidogo, inaitwa Master Mason. Sasa degree ya nne Na kuendelea kule imegawanyika tena. Yaani hizi za mwanzo zinaitwa Blue Lodge. Hasa kwenye madigrii yanayofuata yanajulikana kwa jina la Royal Ark Chapter. Yaani Royal Ark Chapter pale kuna degree tena kadhaa. Sasa Diamond Platnumz pia alishawahi kupostiwa kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Sir Andy Chande kwamba alikuwa na degree 5. Sasa kama alikuwa na degree 5, siku za karibuni Diamond Platnumz imethibitika kwamba sasa hivi ameongezewa cheo na Freemason. Kama unakumbuka siku za karibuni Diamond Platnumz alikuwa na show yake kule pande kule za Dubai, ambako kule Diamond Platnumz alikuwa na show yake kali kweli ameifanya, ambako performance yake ilikuwa ni umeme au moto. Na yule ambaye alikuwa MC alimkaribisha Diamond kwenye stage ya kule Dubai, ambako akasema kwamba anayefuata ni moto kutoka Tanzania, yani ni kama electricity, akifika kwenye stage ni performer, yani lazima watu wote wachangamke, yani ilikuwa bonge moja la shangwe. Wakati haya hapo yote yakiendelea kutoka nchini Tanzania, viongozi hao wa Freemason wakathibitisha na kutoa kweli na kutoa udhibitisho kwamba sasa hivi kweli Diamond Platnumz amepanda cheo. Amekuwa na cheo gani? Kwamba wameandika kwenye ukurasa wa Instagram, wameandika kwa lugha fulani hivi ya Kifaransa, nadhani hii ni lugha ya Kifaransa, lakini nimejaribu kutafuta tafsiri ya kile ambacho alikiandika kwa ujumbe ambao waliandika pale, tafsiri yake halisi, watu wamesema kwamba tafsiri yake inamaanisha kwamba pale walisema kwamba Diamond amemuongezea degree nyingine, yani ameongezewa degree nyingine na Freemason. Kwa hiyo kama ameongezewa nyingine, na mara ya mwisho kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Sir Andy Chande ilitajwa kwamba Diamond alikuwa na degree 5, maana yake sasa hivi Diamond atakuwa na degree 6 ndani ya kikundi cha Freemason. Kwa hiyo kama ana degree 6 sasa hivi Diamond ni mtu mkubwa sana, kwa sababu degree zenyewe ziko 33. Degree kuanzia mwanzo mpaka ya 4 akapita, mpaka ya 3 akapita, akapita ile hatua ya kwanza kabisa degree 3 ambazo zinaitwa Blue Lodge. Sasa hivi ameingia kwenye hatua nyingine ambayo inaitwa Royal Ark, Royal Ark Chapter, ambako huko pia kunakuwa na sehemu 4, yani kunakuwa na hatua 4 au degree 4 ndani yake. Lakini Diamond amefika kwenye hatua ambayo inajulikana kwa jina la inaitwa Master of the Brazen Serpent. Sasa hiyo hatua ya Master of the Brazen Serpent ni mtu ambaye ndani ya Freemason anakuwa na degree 6. Umeona, anakuwa na degree 6, na huyo mtu anakuwa na majukumu yake ambayo yanakuwa yanaeleweka. Mmoja ya mtu ambaye anakuwa na degree nyingi kuliko hao watu wa chini wa kwenye Blue Lodge, yani kwenye Blue Lodge ni wale ambao wako kwenye degree za mwanzo, kuanzia mwanzo hadi 3. Wale watu wa juu kina Master of Brazen Serpent, kina Diamond, watakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wale watu wa chini wanafuata sheria zote za Freemason. Sasa kazi za Master of the Brazen Serpent, kama Diamond ameongezewa cheo kingine, maana yake kazi yake itakuwa ni hii hapa ambayo nakwambia. Kwanza ni kufundisha watu kuhusu umuhimu wa kuomba msamaha kwa watu ambao wamepata ile hukumu ya kifo. Unajua Freemason ni inaitwa secret society, yani ni society, ni jamii ya watu wa siri sana. Ukivujisha tu siri zao, adhabu yake ni kifo. Kwa kama adhabu yake ni kifo, Diamond yuko kwenye hatua ambayo yeye kazi yake ni kufundisha watu kuweza kuomba msamaha kama watakuwa wamekosea, ili wasije wakafa, yani ili wasije wakauawa. So Freemason adhabu yao ni moja, ufe au utoe kafara. Na kafara unaotoa kwa Freemason ni kafara ya damu, yani utoe damu. Tunaposema damu, umtoe mtu wako wa karibu sana, umtoe kafara, yani anakufa. Freemason wao wanamchukua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Diamond anakifanya yeye, maanake kazi yake ni kuweza kufundisha watu kuhusu umuhimu na namna ya kuomba msamaha kwa watu ambao wamepewa kesi ya vifo, yani watu ambao wanapewa hukumu ya kifo, si ndio? Sasa hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi nyingine pia ni kuhusiana ni kuweza kuelezea na kutafsiri maana halisi ya zile alama za Freemason. Kuna alama nyingi sana ndani ya kikundi cha Freemason, yani zaidi ya alama 100 ambazo kila moja na tafsiri yake ndani ya Freemason. Lakini pia moja ya kazi ambayo anafanya huyo mtu mwenye degree 6, huyu anajulikana kwa jina la Master of the Brazen Serpent, ni kuweza kuhakikisha kwamba kweli wale watu ambao wanakuwepo kwenye kikundi hicho cha Freemason wanajua zile ishara zote ambazo zinakuwa zinatumika ndani ya kikundi cha Freemason. Hii ndio itakuwa ni kazi ya Diamond Platnumz kama kweli kilichoandikwa kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Sir Andy Chande kinamaanisha ukweli, kwa sababu wanasema kwamba Diamond ameongezewa degree nyingine.
Maanake ni kwamba kama ameongezewa degree nyingine na walishawahi kusema kwamba ana degree 5, maanake ni kwamba atakuwa na degree 6. Kama ana degree 6 atakuwa anaitwa Master of the Brazen Serpent. Kama ni Master of the Brazen Serpent, kazi yake ni kufundisha watu kuhusu namna ya kuomba msamaha. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuhusiana na tafsiri ya maana halisi ya alama za Freemason. Hii ndo kazi ya mtu mwenye degree 6 ndani ya kikundi cha Freemason. Nimekusogezea hii hapa ya Diamond Platnumz kwa kutokana na ujumbe ambao wao wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram, ila sijaja kukuaminisha kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, ila nimekuja kukuaminisha kutokana na tetesi ambazo zinaonekana na mtu mzima kabisa unaelewa kama Diamond sio Freemason. Yani inasadikika kwa sababu kama amepostia kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Sir Andy Chandi, basi yawezekana kweli akawa ni mtu ambaye yuko ndani ya kikundi cha Freemason. Nimekusogezea hii hapa kama update tu, lakini sijaja kukuelezea mambo mengine kwamba Diamond, au sijaja kuaminisha kwamba Diamond ni mwanachama wa kikundi cha Freemason. Kutokana na kinachoonekana ndio kitu ambacho mimi nimekusogezea, lakini wewe unaweza kudropisha comment yako hapo chini kuhusiana na mtazamo wako halisi wa kile ambacho unakisikia kutoka kwa Diamond Platnumz. Wewe unaamini kwamba Diamond ni mwanachama wa kikundi cha Freemason?